Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, na tumai hujambo. Karibu katika mwendelezo wa mazungumzo yetu, na leo nataka kukufahamisha kuhusu umuhimu wa kuwa na kauli moja. Wewe kama mwanadamu unatakiwa kuwa na kauli moja na unatakiwa kuziheshimu kauli zako, kwa sababu ubora wa mtu yoyote ni kauli yako ama ahadi zako unazoweka mbele za watu. Kama wewe unashindwa kuwathamini na kuheshimu ahadi zako, kuna wasiwasi na uwezekano mkubwa sana watu kuacha kukuamini au kuacha kuyatilia maanani mazungumzo yako, kwa sababu wewe sio mtu ambaye una kauli moja. Sifa ya kuwa na ndimi nyingi ni sifa ya sheitani, na Mwenyezi Mungu ameonyesha hasira zake kwa shetani na akabathirisha kwamba na kutanabahisha kwamba shetani ni adui wetu wa dhahiri. Sasa wewe kama mwanadamu ukawa na ahadi nyingi zilizopitiliza, ukawa ni mtu ambaye unasema sema ovyo, huna kauli moja, unasema hili leo, kesho hili, ni hatari kwako, kwa maisha yako na kwa mustakabali wa mahusiano yako kuwa mtu mwenye kauli nyingi. Hatujasema mwongo, lakini tunasema yule mtu ambaye anaongea maneno mengi bila kuyatimiza. Na ubora wa mtu ni kauli yake. Sasa kama wewe unashindwa kuthamini maneno yako, nini kingine ambacho unaweza kuthamini? Mfano, mtu ameaminika katika nafasi maalum au mtu ameaminika katika sehemu mahsusi kwamba kaa hapa, fanya majukumu haya, lakini unashindwa kutilia maanani yale ambayo uliwekwa nayo hapo, unashindwa kuwa mkweli, unashindwa kuwa na kauli moja, wewe ni mtu ambaye utakuwa huaminiki wala huheshimiki. Lakini katika kutoa ahadi, wewe ni mwepesi sana wa ahadi. Ukifurahishwa unataka kuahidi watu dunia. Ukikasirishwa unatukana watu wote. Wewe ni mtu ambaye ni hatari, kwa sababu hisia ndizo zinazokutawalisha wewe, yani zinazokupeleka. Hasara zake katika mambo haya, jambo kubwa kabisa linaloweza kukuletea hasara ni wewe kukosa uaminifu na watu, kwa sababu mtu yoyote mwenye kutoa ahadi nyingi ni aghalabu akazitimiza, na mtu yoyote ambaye anaahidi akiwa na furaha ni aghalabu akazitimiza. Lakini pia mtu ambaye anatumia ulimi wake vibaya wakati akiwa na hasira, ubaya maneno ni kama mshale, yakienda hayarudi kinywani. Sasa unaweza ukavunja uhusiano wako na watu wengi sana kwa kushindwa kucontrol hisia zako. Sasa nakwambia au nakuonya kwamba ubora wako na uaminifu wako na heshima yako kwa watu ni ulimi wako. Usiwe mtu wa kuwa na maneno mengi, wa kuwa na ndimi nyingi. Na nakuonya wewe binti, mimi kama dadako, kama mamako, usipende mtu mwenye kuongea sana. Usitamani mtu mwenye kupa ahadi nyingi sana. Nitakutengenezea, nitakufanyia. Na wewe usiwe mtu wa kutoa ahadi nyingi sana. Kuwa na tofauti kati ya mazungumzo ya kawaida na mazungumzo ambayo yako serious. Na mtu asikukere ukamaliza katika kitabu chako cha mazungumzo. Mtu asikuudhi ukamaliza katika kitabu chako cha kusema kwamba ukasema mpaka ukapitiliza. Sema ukiwa na kiwango, sema ukiwa na kipimo, na usiseme kana kwamba hiyo sehemu hurudi tena. Kila mtu unayekutana naye katika maisha yako, ongea naye kana kwamba utamhitaji baada ya dakika 5. Na ikiwa wewe ni mtu umeaminika, basi na ukitoa ahadi kuhusu jambo lako, kuhusu kufanya, fanya na usiende kinyume na ahadi yako. Na kama umesema jambo fulani silifanyi, basi uende sawa na maneno yako. Usiwe unakubali nusu, unakataa nusu, na ukawa ukaomba na watu msaada, ukasema nitawaleteni msaada, na kisha ukawa hupeleki, ukatoa sababu. Wewe utaingia katika kikundi cha watu wenye ndimi mbili, na nakuonya leo, usiwe mtu wa kuwa na ndimi mbili. Kama jambo huliwezi, usiseme nipe muda nitalifikiria. Sema pale pale, bwana, hili kutokana na nafasi yangu hili siliwezi, tujaribu mwakani. Kama unaliweza liseme, bwana, hili nitaliweza, lakini nipe wakati nilifanyie kazi. Na usiwe mtu wa kukubali jambo haraka haraka kwa kutaka kufurahisha watu. Chukua wakati ulijadili kwanza na akili yako kwamba jambo hili nikilifanya la madhara gani na faida gani. Je, hapa ninapoweza kufanya nikianza hii safari nitaweza kurudi nyuma ama ndo nimekwenda?
Usifanye mambo yoyote kwa kusema nilidhani itakuwa sawa. Hakuna kudhani, hasa ukiwa mtu mzima ambaye tayari una miaka zaidi ya 18, hakuna kudhani. Ni tutakuadhibu ama tutakuchukulia hatua kutokana na machaguzi au mambo ambayo umeyafanya. Yaani tutakuhold responsible, maana yake ni kwa kuwa makini sana na mazungumzo au na ahadi, maneno unayoyaongea yasije akaja ikawa ndio fimbo au ndio kamba ya kukufunga nayo. Shukrani.